Natumai hamjambo, karibuni katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Jonathan Livingstone yupo katika lugha ya alama. Tunawakaribisha sana. Hoteli ya Ngurudoto Arusha yasema kutumiwa kuwa hosteli ya wanafunzi ni wigo wa kibiashara.
Kesi nimeifuta mimi DPP.
DPP asema hakuna kilichokiukwa kumtoa Lupango Nasrat Hanje.
Kulaze hii sehemu iwe wazi, daraja liwe mita 300, mita 300.
Kuanzia Magomeni.
Mchakato waanza kukomesha mafuriko eneo la Jangwani, Dar es Salaam.
Na Uingereza yafungua dimba kuidhinisha chanjo ya virusi vya korona. Nikwambie tu kwamba unaweza pia kupata taarifa za habari, vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Fuatilia pia kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Tunapatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi amefanya jitihada za kuupata uongozi wa shule ya St. Jude kututolea ufafanuzi suala la wanafunzi wa shule hiyo kusitishwa masomo pasi na mafanikio. Jana wazazi wa wanafunzi wanaosoma shule ya St. Jude walikusanyika nje ya ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha wakiomba serikali iingilie kati suala la watoto hao kusitishiwa masomo kwa madai ya shule kushindwa kujiendesha. Taarifa zilizopo kuhusu shule hiyo ni kwamba imekuwa ikitoa udhamini kwa wanafunzi werevu wanaotoka katika familia duni kupitia ufadhili wa wadau mbalimbali duniani.
Kwa muda sasa nimepiga kambi hapa katika moja ya shule za St. Jude ambazo zinatajwa kuingia katika changamoto baada ya wazazi wa wanafunzi wanaosoma katika shule hizi kupiga kambi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwa kile wanachodai kwamba shule imewazuia wanafunzi ama watoto wao wanaosoma katika shule hizi kuendelea na masomo.
Chakula watapata wapi? Ndio hilo swala tunauliza. Sawa, tunashukuru watoto watarudi mashuleni, na hela tumeambiwa kule hakuna, watoto wataishije mashuleni?
Na changamoto ambayo nimekumbana nayo ni kuto kupata ushirikiano kutoka kwa mamlaka za shule hizi, kwa sababu nimefika hapa lakini kwanza askari hapa katika lango la kuingilia wamenizuia kuingia ndani, lakini hata pale ambapo nilijaribu kupiga simu za viongozi wa shule hii, baadhi yao hawakuonekana kuonyesha ushirikiano kwa maana ya kupokea simu ambazo nimekuwa nikiwapigia. Baada ya kufuatilia sakata hili kutoka kwa mamlaka ya mapato nchini TRA ambao wanadaiwa kuzuia akaunti za shule hii, wenyewe wamedai kwamba kwa sasa hivi hakuna kitu cha namna hiyo, lakini wakikiri kwamba hapo awali kutokana na amri ya mahakama waliamua kuchukua baadhi ya fedha ambazo zilikuwa zikitumwa na wafadhili kutoka katika akaunti kutokana na shule hii kuwa na mlimbikizo wa madeni.
Akaunti ya St. Jude haijafungwa. Sisi tunachokitaka aje tuongee kwamba bwana, hili deni hili nililonalo ambalo mahakama imehukumu, sisi tutalipa hivi.
Na bado tunaendelea na jitihada za kutafuta uongozi kwamba pengine unaweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na jambo hili. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Mkurugenzi wa mashtaka nchini Biswalo Mganga amesema hakuna sheria zilizokiukwa kumwachia huru mbunge wa viti maalum Nasrat Hanje ambaye ni miongoni mwa wanawake 19 walioingia kwenye mzozo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kuapishwa rasmi kuwa wabunge. DPP Mganga ameeleza hayo alipozungumza na waandishi wa habari mjini Moshi.
Kesi nimeifuta mimi DPP kwa mamlaka nilionayo kisheria chini ya kifungu cha 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Na wale walikuwa na kesi gani? Wameenda kufanya mkutano, wakaimba wimbo wa taifa, wakaongeza maneno Mungu ibariki Chadema. Ni kinyume na taratibu. Sasa wanaolalamika kwamba nimeifuta kinyume na utaratibu, mojawapo ni Mbowe. Mbowe mwenyewe na wenzake siku wanachaguana viongozi nani awe mgombea, wakiwa Mlimani City, waliimba wimbo wa taifa, wakaongezea maneno Mungu ibariki Chadema. Si waliimba? Sasa mnataka nifanye kazi kwa upendeleo au na yeye anataka nimkamate na wenzake niwapeleke gerezani kama hawa nilivyowapeleka? Sasa siwezi kufanya double standard. Kama ilifika hatua nikasema kwa maslahi ya taifa hawa nisiwapeleke, maana nikiwapeleka taanza kuvurugana na uchaguzi na vitu vingine. Kasema basi ngoja niwache. Kwa nini wanataka hawa ndio niendelee niwaweke ndani? Wamefanya kosa la aina moja. Siwezi kufanya double standard kwamba sasa hawa ni viongozi, hawa sio viongozi wa level ya juu. Hapana. Kama wanataka na wao niwapeleke, kwa sababu jinai haiozi. Hakuna kinachonizuia DPP hata leo hii kumfungulia Mbowe na wenzake, kuwafungulia hata niliowafutia, kuwarudisha gerezani kwa kesi ile ile. Sasa mengine wasitafute vitu vingine ambavyo havistahili. Sheria ipo na inaruhusu. Hakuna sheria inayosema kwamba mfungwa akae atolewe saa ngapi. Sawa. Sasa hizo nyingine wafanye siasa zao, mimi nafanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Ni Biswalo Mganga, mkurugenzi mkuu wa mashtaka. Wakala wa barabara nchini TANROADS wako katika upembuzi eneo la Jangwani, Dar es Salaam kwa ajili ya ujenzi wa daraja la urefu wa mita 3 ili kuondokana na adha ya mafuriko yanayolikumba eneo hilo nyakati za mvua. Bodi ya mfuko wa barabara nchini imeelezwa hayo ilipozuru kuangalia miradi ya barabara inayotekelezwa na TANROADS katika jiji la Dar es Salaam, ukiwemo wa barabara za njia 8 kutoka Kimara hadi Kibaha maili 1. Estabela Malisa anatufahamisha zaidi.
Eneo la Jangwani limekuwa kero kila wakati wa mvua na sasa limezingirwa na mchanga, jambo ambalo linahofiwa mvua zinavyoendelea kunyesha litasababisha barabara hiyo kufungwa kabisa. Meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam katika kikao cha awali kabla ya kutembelea eneo la Jangwani alieleza hatua walizofikia hadi sasa katika eneo hilo.
Conceptual kwamba ilikuwa kwamba kujenga daraja la mita 300, conceptual design yake ile kwamba ni kulaze hii sehemu iwe wazi, daraja liwe juu mita 300, mita 300 span.
Kuanzia Magomeni
Bodi hiyo ilifika katika eneo la Jangwani kujionea hali ilivyo, ndipo katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi na mjumbe wa bodi ya barabara akaomba bodi hiyo iidhinishe fedha walizoombwa kwa ajili ya uongezaji wa kina cha mto Msimbazi.
Ni swala la kuchimba, kutoa mchanga ili turuhusu maji badala ya kupita juu ya barabara yaendelee kupita kwenye nafasi zake. Tukiweka makandarasi wafanye kazi usiku na mchana sasa hivi kuwahi mvua. Sasa katika hilo wenzetu wa TANROADS wamekuja na makisio ambayo wanasema ni kama bilioni 4.
Sisi tunachukulia kwamba swala hili ni swala la emergency au la dharura, na kwa maana hiyo, baada ya kuona, tutakwenda tutakaa chini, tutaangalia makisio yaliyoletwa na kazi inayotaka kufanyika, halafu tutafanya maamuzi. Nishughulikia haraka inavyowezekana na kuhakikisha kwamba wananchi wa Dar es Salaam katika eneo hili wasiweze kukwama tena katika mvua hizi zinazokuja hivi karibuni.
Ni katika barabara ya mradi wa njia 8, mradi ambao unaanzia maeneo ya Kimara hapa jijini Dar es Salaam mpaka maili 1 Kibaha mkoani Pwani, wenye urefu wa kilomita 19.2 na sasa tayari umefika zaidi ya 90% na unatarajia kukamilika Januari mwakani.
Kwa hiyo njia zinazojengwa ni mpya 6. Mradi ulianza tarehe 21 Julai 2018 na muda wa mkataba ni miezi 30.
Hadi kufikia mwezi Novemba, tarehe 30 Novemba mwaka huu 2020, mradi umefikia asilimia 96.4.
Kusudi fitting na loading ambayo iliyopo hapa ina maana kwamba ime demand kwamba tuwe na thickness ya binder course ya wangapi na ni two layers ya 150, lakini jiwe liwe kubwa ambalo formerly ulikuwa unatumia DBM. Sasa hizi unaona size yake ni 37.5, hiyo ni ya kawaida. Ya pili inayowekwa ni binder course kusudi kuzuia rutting, mawe kama mawe yanakuwa packed.
Mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa barabara kufika katika maeneo haya katika ukaguzi wake na kutaka basi teknolojia ambayo wameitumia hapa waendelee kutumia katika barabara nyingine ili kuhudumia au kusaidia mfuko ule uweze kutengeneza barabara nyingi zaidi.
Hili swala tumeliona kwamba ni swala muhimu kwa sababu barabara ikidumu muda mrefu baada ya kujengwa, swala la matengenezo ya mwaka kwa mwaka yanapungua. Kwa hiyo fedha zile ambazo tungeweza kuzitumia katika barabara hii tutaenda kuzitumia katika barabara zingine.
Ujenzi wa mradi huo ulianza Julai mwaka 2018 chini ya mkandarasi wa hapa nchini kampuni ya Estim Construction Limited na ulitarajiwa kukamilika ndani ya miezi 30. Barabara hiyo inakadiriwa kutumiwa na magari makubwa 50,000 yanayopita kila siku. Baada ya kukamilika, inatarajiwa kuondoa changamoto ya msongamano wa magari iliyopo kwa sasa. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Uingereza imekuwa nchi ya kwanza duniani kuidhinisha chanjo ya virusi vya korona aina ya Pfizer BioNTech na kuwezesha utolewaji wa chanjo hiyo kwa watu wengi. Huenda dunia sasa ikapata ahueni kutokana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona vilivyozuka mwishoni mwa mwaka jana katika jimbo la Wuhan, China, na kusambaa duniani kote na kuathiri shughuli za kiuchumi kwa kiasi kikubwa. Tupate maelezo kamili.
Mwanzilishi mwenza na mganga mkuu wa BioNTech Özlem Türeci ametangaza kuwa chanjo hiyo iliyotengenezwa kwa ushirikiano na maabara ya Marekani ya Pfizer imeidhinishwa kutumika nchini Uingereza na mchakato wa kuisambaza unaanza mara moja. Mamlaka ya dawa nchini Uingereza MHRA imesema kuwa chanjo hiyo ambayo inatoa kinga kufikia asilimia 95 dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ni salama kuanza kutumika. Kampuni ya dawa ya Pfizer imesema kuwa dozi za kwanza za chanjo hiyo zinapelekwa nchini Uingereza na chanjo 800,000 zinatarajiwa katika siku chache zijazo. Waziri wa afya wa Uingereza Matt Hancock amesema kuwa NHS ambao ni mfumo wa afya wa taifa utawasiliana na watu kuhusu chanjo hiyo. Wazee katika nyumba ya kulelea wazee na wafanyakazi wa nyumba hizo wamepewa kipaumbele katika kupata chanjo hiyo, wakifuatiwa na watu wenye umri wa zaidi ya miaka 80 na wafanyakazi wa afya na wanaotoa huduma katika nyumba za kulelea wazee. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa kwa sababu hospitali zina vifaa vya kuhifadhi chanjo hizo katika kiwango kinachohitajika cha nyuzi joto 70 za Celsius, chanjo za kwanza zitahifadhiwa huko kwa ajili ya nyumba za kulelea, wafanyakazi wa NHS na wagonjwa, hivyo hakuna chanjo itakayoharibika. Tayari nchi ya Uingereza imeagiza chanjo milioni 40 zitakazotosheleza kuchanja watu zaidi ya milioni 20. Naye waziri kiongozi wa Scotland Nicola Sturgeon amesema kuwa mtu wa kwanza nchini humo atapatiwa chanjo hiyo siku ya Jumanne ya wiki ijayo. Kwa mujibu wa takwimu zinazokusanywa na chuo kikuu cha John Hopkins, Uingereza ni miongoni mwa nchi 10 duniani zenye maambukizo makubwa ya virusi vya korona, ambapo watu zaidi ya milioni 1.6 wameambukizwa virusi hivyo, huku watu 59,051 wakiripotiwa kufa kutokana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Mpaka sasa zaidi ya watu milioni 64 duniani wameambukizwa virusi hivyo na watu zaidi ya milioni 1.4 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa huo.
Ni taarifa ya Moses Mohamed. Hii ni Azam News.
Karibu tuendelee na Azam News. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaonya wataalamu wa ununuzi na ugavi ambao bado wanaendekeza vitendo visivyozingatia utaratibu wakati wa michakato ya ununuzi wa bidhaa mbalimbali. Akifungua kongamano la 11 la wataalamu wa ununuzi wa ugavi mjini Arusha, Waziri Mkuu amewataka wanaojihusisha na vitendo hivyo kuacha mara moja, kwa sababu manunuzi katika utekelezaji wa bajeti ya serikali ni zaidi ya 70%. Hivyo shughuli hiyo isipofanyika kwa weledi, wananchi hawatapata huduma iliyokusudiwa na miradi haitotekelezwa kwa viwango vilivyokusudiwa. Onyo la Waziri Mkuu limeungwa mkono na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango, aliyesema baadhi ya maafisa wa ugani wanatumia utaratibu wa manunuzi kama kichaka cha kuiba.
Bei ya tofali la block TAMISEMI wanasema ni shilingi 2000, lakini unakuta shilingi 2000 inatumika hata pale wanapotumia tofali za udongo za kuchoma. Lakini pia bei ya lori la mawe TAMISEMI wanasema ni shilingi 180,000, lakini unakuta bei ya hilo lori Mwanza, Dodoma, Mbeya, Kisarawe, hata pale ambapo machimbo ya mawe yako karibu, unakuta bei ni hiyo hiyo.
Natoa onyo kali kwa wale ambao bado wanaendeleza vitendo viovu kwa rushwa, upendeleo, kuingilia michakato ya ununuzi na kadhalika. Mjitahidi kuwa mstari wa mbele kuepuka vitendo viovu vinavyohusishwa na fani hii ya ununuzi na ugavi. Na waomba mtambue sheria kali kwamba zipo na kwamba serikali haitakuwa na huruma kwa yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya uovu au ambavyo vinakiuka misingi ya ununuzi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kiwanda kinachotengeneza makasha salama ya kuhifadhia taka ngumu zinazotokana na utolewaji wa huduma za afya katika hospitali na vituo vya afya kimezinduliwa leo, ambapo kinatajwa ni kiwanda cha kwanza cha utengenezaji wa bidhaa hizo nchini tangu kupata uhuru. Kiwanda hicho cha Technotrade kipo Dar es Salaam, kilicholenga kutatua changamoto za uingizaji wa bidhaa hiyo nje ya nchi. Kwa sasa kinatumika kama sehemu ya majaribio kwa mkoa wa Dar es Salaam. Sheila Mkumba ana taarifa ifuatayo.
Mkurugenzi wa uuzaji na utengenezaji wa vifaa vya upimaji ardhi wa kiwanda hicho amesema uwezo wa uzalishaji kwa sasa ni makasha 1000 kwa siku, huku matarajio ni kuzalisha zaidi ya hayo licha ya changamoto ya uagizaji wa malighafi kutoka India.
Kwa siku tunaweza kuzalisha maboksi 1000, ingawa mashine yetu inaweza kuzalisha maboksi zaidi ya hayo. Mpango wetu mkuu ni kuweza kuzalisha maboksi 2000 mpaka 3000 kwa siku ili kuweza kukidhi mahitaji ya nchi nzima. Ni matumaini yetu kuwa tutakapofikia lengo letu kutakuwa hakuna utumiaji wa maboksi yaliyo umuhimu wa kutumia maboksi yaliyoko chini ya viwango, yaani utumiaji wa maboksi ya sabuni, machupa na boksi, tunaamini utaisha.
Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto imetoa mwongozo ambao tunasema ni National Policy Guidelines for Healthcare Waste Management in Tanzania, unaosimamia masuala ya kuhifadhi taka za hospitali hususan zenye ncha kali. Lengo la mwongozo huu ni kusaidia taka zenye ncha kali zinahifadhiwa ipasavyo. Kiwanda hiki cha Techno Trade Investment Limited kimemteua mkoa wa Dar es Salaam kuwa mkoa wa majaribio au tunasema ni pilot project area kwa ajili ya matumizi sahihi ya maboksi salama. Serikali ina matumaini makubwa kuwa mtafanya vizuri sokoni, hatimaye mtaongeza uzalishaji zaidi ili hatimaye muweze kukidhi mahitaji ya mikoa yote na ikiwezekana kupata ziada ya kuuza nje.
Kiwanda hicho cha Technotrade kilianza utafiti wake wa kuzalisha bidhaa hiyo mwaka 2017, lakini kilisitisha kutokana na kutokidhi ubora wa shirika la viwango nchini TBS na shirika la afya duniani WHO, lakini kwa sasa kimeboresha huduma zake na kukidhi viwango stahiki. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Mwanasheria mkuu wa serikali ya Marekani Bill Barr amesema ofisi yake haina ushahidi wowote wa udanganyifu katika Kura za uchaguzi mkuu wa nchi hiyo wa Novemba 3 mwaka huu unaokidhi kubadili matokeo ya ushindi wa mgombea wa Democratic Joe Biden dhidi ya Rais Donald Trump.
Barr ametoa kauli hiyo katika kipindi ambacho kambi ya Trump ikiendelea na harakati za kuthibitisha madai ya wizi wa kura katika majimbo muhimu zaidi ya Georgia, Michigan, Pennsylvania na kwingineko kwa matumaini ya kuzuia kuthibitishwa kwa ushindi wa Biden kupitia kura ya wajumbe hapo Disemba 14. Wanasheria wa Rais Trump, Rudy Giuliani na Jenna Ellis, wamesema pamoja na kuheshimu ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, wataendelea kutafuta ukweli kupitia vyombo vya kimahakama na mabunge ya majimbo kwa sababu ofisi hiyo haijafanya uchunguzi wowote. Wanasheria hao wamedai kukiukwa kwa taratibu mbalimbali za uchaguzi ikiwemo kura za kughushi, maelfu ya watu waliokufa kuonekana walipiga kura na kwamba mashine za kupigia kura ziliandaliwa makusudi kitaalam kumpendelea Biden. Katika mashauri kadhaa yaliyofunguliwa mahakamani na kutupwa, kambi ya Trump iliomba mamilioni ya kura za Biden yabatilishwe kwa tuhuma ambazo zilikosa ushahidi wa kutosha. Pamoja na kwamba mwanasheria mkuu Barr hakuzungumzia madai mahususi, amesema kuna jambo linazungumzwa kuwa kuna udanganyifu wa kimfumo wa kuzifanya mashine za kura kubadili matokeo. Hata hivyo, kuna baadhi ya wafuatiliaji wa masuala ya Marekani wameona kuwa mwanasheria mkuu anaweza kuwa mtu atakayefuata kufukuzwa kazi na Rais Trump kutokana na kiongozi huyo kuwafukuza kazi maafisa wote wa juu wa serikali yake waliotoa kauli za kubariki kwa namna yoyote ushindi wa rais mteule Joe Biden.
Kufuatia kauli hiyo ya mwanasheria mkuu wa serikali, mkazi wa Maryland Marekani Mubelwa Bandio ameelezea juu ya mantiki ya kauli hii na mustakabali wa uchaguzi wa Novemba 3.
Kwa kauli ya mwanasheria mkuu kuhusiana na swala la uchaguzi ni kati ya kauli ambazo zinaweza zikawa ni za watu wa karibu zaidi na pengine watetezi wakubwa wa Rais Donald Trump kuonekana kukiri kwamba hakuna tatizo lolote kiutaalamu na pengine kisheria ambalo linaweza likabadilisha matokeo, mambo ambayo Rais Donald Trump amekuwa akiyazungumzia tangu kufanyika kwa uchaguzi takriban mwezi mmoja uliopita. Bill Barr ambaye ni mwanasheria mkuu kama ambavyo umesema hapo awali ni mmoja kati ya wafuasi wakubwa na watetezi wakubwa wa Rais Donald Trump hata alipokuwa ameteuliwa kipindi kile cha kuchunguza kashfa ya masuala ya Russia. Utakumbuka tafsiri ya nini kilitokea ama kama rais alikuwa yuko kwenye makosa ama la, ilibaki kwake kutoka katika tume ya Mueller, na ni yeye aliyetafsiri katika namna ambayo wapo baadhi ya watu wanaamini kwamba kama angekuwa ni mwanasheria mwingine wa serikali pengine Rais Donald Trump angeingia matatani. Lakini tangu kipindi kile mpaka hivi sasa, mpaka hii kauli aliyoitoa jana, Bill amekuwa ni mtu anayemtetea, mtetezi mkubwa sana wa Rais Donald Trump. Utakumbuka punde tu kabla ya uchaguzi alifanya maamuzi ambayo yalikuwa akilazimisha baadhi ya watu, akiwaelekeza baadhi ya wanasheria kufanya baadhi ya uchunguzi kuhusiana na zile kura zilizokuwa zikipigwa awali, na wapo ambao walifikia hatua ya kuweza kujiuzulu nafasi hizo wakiamini kwamba anachokifanya Bill ni katika namna ya kumlinda na pengine kutafuta muhula wa pili wa Rais Donald Trump. Kusikia mtu wa karibu na mtetezi mkubwa kama huyu akizungumza kitu kama hiki, hii ni dalili sasa kwamba pengine game over, na ni wakati ambao Rais Donald Trump ataelekea pengine atalazimika kukubaliana na matokeo kuanzia hivi sasa. Lakini siku 12 tu zimesalia kwa sababu Disemba 14 ndio itakuwa mwisho wa kupatikana kwa wale electors, na inavyoonekana ni kama vile mambo yatakwenda jinsi yalivyo. Inawezekana kuwa kuna baadhi ya wale wanaoitwa faithless electors ambao wanaweza wakapiga kura visivyo, lakini hakuna anayetegemewa kufikisha kura 36 kuweza kuyatengua haya matokeo.
Mubelwa Bandio huyo ni mkazi wa Maryland, Marekani. Jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia watu watatu wa familia moja kwa tuhuma za kumuua kikongwe Celestina Manyanza mwenye umri wa miaka 70 ambaye ni mama yao wa kambo, mkazi wa kijiji cha Nyaruyeye wilayani Geita. Watuhumiwa hao ni Kayombo Honola, Kayumbu Honola na Juma Honola. Wanadaiwa kumvizia mama yao wakati anatoka nje kwenda kuoga bafuni na kumchoma na kitu chenye ncha kali shingoni, ubavuni na hata mgongoni na kusababisha kifo chake, kama inavyoelezwa na kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe.
Watuhumiwa hawa, ugomvi huu ni ugomvi wa kifamilia. Hawa watuhumiwa ni ndugu. Ugomvi wenyewe ni mgogoro wa ardhi, hasa eneo la uchimbaji. Familia na ugomvi mkubwa sana juu ya uchimbaji kwamba wana namna kugawana eneo la kuchimba. Sasa hawa watu ndio wakachukua jukumu hili la kumuua huyu marehemu. Tunawashikilia, taratibu ya kisheria zinafanyika Upelelezi ukikamilika tutafikisha mahakamani. Ni tukio baya. Mama ana umri wa miaka 70, wamemvizia usiku na kumfanya kitendo kama hicho. Na huyu mwanamke mume wake ana umri wa miaka 90 na wanaishi wote wawili pale chini. Nadhani walichukulia advantage kwamba labda wote ni wazee hawana uwezo wa kujisaidia, lakini waliweza kutambuliwa.
Ni Henry Mwaibambe, kamanda wa polisi Geita. Wanafunzi 21 akiwemo mwalimu wa shule ya msingi D Paul waliopigwa na radi jana wakiwa darasani katika shule hiyo iliyopo manispaa ya Songea wameruhusiwa kutoka hospitali baada ya afya zao kuimarika, huku mmoja akiendelea kuchunguzwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma. Azam News imezungumza na mwanafunzi aliyebaki hospitalini pamoja na waliofika kumjulia hali, akiwemo mganga mkuu ambaye anaeleza jinsi alivyowapokea na hali ya mwanafunzi aliyebaki katika hospitali hiyo.
Ni kweli jana tulipata majeruhi wa radi waliopigwa na radi kutoka shule ya msingi Dipo, na tuliwapokea wanafunzi 21 na mwalimu mmoja. Kwa jumla yao walikuwa ni 22 ambao walikuwa wamepata maumivu yaliyosababishwa na radi hiyo. Na hawa 22 wote tuliwalaza wodini ili tuweze kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi, na tumeendelea kuwa nao na matibabu, na ilipofika muda wa jioni angalau wengine walikuwa kwa vizuri baada ile uangalizi, tuliwaruhusu wakarudi nyumbani. Kwa hiyo mpaka asubuhi tulipokuwa tunaona leo tarehe 2 tulikuwa tumebakiwa na wagonjwa 10.
Tulikuwa tu wengi darasani mle. Mimi hadi sikuiona, lakini nashangaa tu nilivuka kwenye kiti nikaumia humu, nikaanguka chini afu tukatoka nje wote.
Na basi tukaangalia utabiri wa hali ya hewa kuanzia saa 3 usiku huu na Rajab Mbogo.
Naam, karibu sana katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa. Kama walivyotangulia kusema hapo Ivona, ni kwamba ni utabiri wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 ya usiku huu, na tunayotarajia katika usiku huu ni kuwa na hali ya mvua katika maeneo mengi, huku tukitaraji mvua hizo kuambatana na ngurumo za radi katika pwani ya kaskazini katika jiji la Dar es Salaam, Tanga pamoja na kisiwa cha Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, huku pepo ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali hiyo pia inatarajiwa katika mikoa inayozunguka ziwa Victoria, vile vile katika mikoa ya magharibi, katika mkoa wa Tabora pamoja na Kigoma, vile vile katika eneo la Sumbawanga kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, huku maeneo mengine yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu na mvua, isipokuwa katika mkoa wa Iringa na eneo la Songea kunatarajiwa kuwa ni pakavu pakiwa na hali ya mawingu kiasi, huku mvua nyepesi ikitarajiwa Lindi pamoja na Mtwara. Na kesho katika jiji la Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba vile vile kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu pamoja na mvua, huku mvua hizo zikiambatana na ngurumo za radi, lakini kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 31 katika jiji la Dar es Salaam pamoja na jiji la Tanga. Hali ya mvua pia inatarajiwa katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini mashariki, Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Manyara, na penyewe pia mvua hizo zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi. Na katika mikoa inayozunguka ziwa Victoria vile vile kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, huku kutarajiwa kuwa na kiwango cha juu cha nyuzi joto 29 katika mkoa wa Shinyanga na kufanya eneo hilo kuwa na joto zaidi katika mikoa ile inayozunguka ziwa Victoria. Magharibi katika mkoa wa Kigoma pamoja na Tabora, eneo hili vile vile linatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi. Katika eneo la Sumbawanga vile vile kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na katika eneo hili kunatarajiwa kuwa na baridi, kwani kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi nyuzi joto 16. Katikati katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma, hili ni eneo ambalo linatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi. Ile hali Morogoro kunatarajiwa kuwa na mvua kukiwa na vipindi vya jua. Na tuangalie sasa mikoa ya nyanda za juu kusini, ambapo tunatarajia katika maeneo haya kutakuwa na mvua, lakini pia nitoe angalizo, kwani kunatarajiwa kuwa na vipindi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa hii ambayo ni Mbeya, Iringa pamoja na eneo la Songea kunatarajiwa vile kuwa na mvua itakayoambatana na vipindi vya jua.
Lindi pamoja na Mtwara au unaweza kusema pwani ya kusini, haya ni maeneo ambayo kesho yanatarajiwa kuwa na mvua, hali ya mawingu pamoja na vipindi vya jua, na katika mkoa wa Lindi kunatarajiwa kuwa na joto kali zaidi, nyuzi joto 32, na kufanya eneo hilo kuwa ndio lenye joto zaidi katika mikoa yote. Ni hayo tu katika utabiri wa hali ya hewa na nikutakie usiku mwema.
Naam, asante kwa kuendelea kwa nasi. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Uongozi wa chuo cha uhasibu Arusha umesema mpango wake wa kuwapeleka baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho kwenye sehemu ya majengo ya hoteli ya Ngurdoto kwa ajili ya malazi ni kutokana na wingi wa wanafunzi waliojiunga na chuo hicho kwa mwaka wa masomo 2020-2021 sambamba na kujali usalama wa wanafunzi hao kwa kuwapatia mazingira sahihi na salama ya kuishi. Kwa upande wa uongozi wa Ngurdoto umesema hatua ya kuruhusu sehemu ya majengo yake kutumika kama hosteli ni kuendelea kupata kipato na kufungua fursa zaidi za kibiashara baada ya kutokea mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 uliosababisha mdororo kwenye sekta ya utalii na hoteli. Ramadhani Mvungi amefuatilia swala hilo.
Mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha Profesa Eliamani Sedoyeka amekiambia kituo hiki kwamba idadi ya wanafunzi kwa mwaka huu kwenye chuo hicho inatarajiwa kufikia 8,000 na tayari kwenye hostel za Ngurdoto wanafunzi 2,000 wanatazamiwa kuishi kwenye eneo hilo.
Chuo cha Uhasibu Arusha kama vilivyo vyuo vingine ni vyuo vya serikali. Tuna wajibu vile pamoja na kufundisha, lakini kutoa mchango katika jamii. Kwa sisi kwa hapa Arusha, katika mchango wetu mkubwa ni kutoa fursa za uwekezaji kwa wadau mbalimbali kujenga hostel kwa ajili ya wanafunzi wetu kulala. Kwa hiyo pamoja na kwamba sisi tuna mpango wa kuendelea kujenga hostel zetu, lakini vile vile bado tuna wajibu wa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo bahati mbaya mwaka huu ile nguvu wote sisi pamoja na wadau wetu tumezidiwa, na tukaona kwamba katika kutafuta suluhisho zuri, salama la uhakika, tukaenda kuwasiliana na ndugu zetu wa Ngurdoto, na kweli ikaonekana kwamba mapendekezo yetu ya kibiashara ya mahusiano yakaonekana ni yanafaa kwa pande zote mbili. Kwa hiyo Ngurdoto Mountain Lodge wamekubali kutupatia sehemu ya ile eneo kwa ajili ya hostel. Naomba ikumbuke kwamba Ngurdoto tayari wana uzoefu wa kulaza wanafunzi. Kwa miaka wamekuwa wakipokea wanafunzi takriban 500 600 kila mwaka na kukaa nao kwa zaidi ya miezi 6, wanafunzi wa vyuo mbalimbali, vingine vya ndani na vingine vya nje ya nchi. Kuna kozi za kimataifa zinaendelea ambao wanakaa pale mpaka wanamaliza wanaondoka. Kwa Ngurdoto kama eneo la biashara wanakuwa wana uzoefu huo wa jinsi gani ya kupokea wanafunzi, kukaa nao, kuwapa huduma za chakula kwa bei za wanafunzi mpaka wanafunzi wanaondoka. Kwa Ngurdoto sio jambo jipya.
Profesa Sedoyeka ameongeza kwamba katika kuhakikisha usalama wa wanafunzi unazingatiwa, wapo wasimamizi kutoka chuo cha uhasibu ambao wapo na wanafunzi kwenye eneo hilo la Ngurdoto.
Haya mazingira ya mwanafunzi kukaa katika maeneo ambayo yana hizi biashara kama za hoteli au utalii ni mambo ya kawaida. Kwa mfano ukiangalia vyuo vya VETA, wanafunzi wanalala na wanasoma. Ukiangalia kwa mfano jirani zetu Kenya, wana utalii college, ina hoteli kubwa kweli kweli ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana duniani. Kwa hiyo ni swala la kawaida sana, ni swala tu la sisi kujipanga. Kwa hiyo sisi tulichofanya, tumempeleka matron na warden wa kike na wa kiume kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanakaa mahali salama na kufuatisha maadili na ile misingi ya chuo. Tumeongea na wanafunzi, tumeongea na wazazi. Kuna wazazi ambao walikwenda kupeleka watoto waone, wajiridhishe. Wengi niliongea nao wako wameridhia, ni sehemu nzuri. Na sisi kama taasisi, unapofanya mabadiliko kama haya, tunategemea changamoto ndogo ndogo zinatokea. Kwa hiyo tumejipanga, tuna timu iko pale muda wote kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri na tunaendelea kufanya mabadiliko madogo madogo.
Sasa niko hapa Ngurdoto Mountain Lodge kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na jambo hili.
Kwamba Ngurdoto Mountain Lodge ni hoteli kubwa, ni ya kitalii, ni ya nyota 5. Sasa ni ina ukubwa, tuna vyumba 438 ambavyo hivyo vimegawanyika katika migawanyiko tofauti. Tuna cottages, tuna deluxe, tuna standard na tuna presidential villas.
Tukaonelea kwa sababu ya uchumi ulivyo sasa hivi na hali ya kibiashara ya kitalii ambayo imekumba dunia nzima kwa sasa hivi, kwamba sio jambo baya kama tutaweza kuwa na ubia na chuo hichi ambacho ni cha kiserikali, tuweze kuwa katika kuendeleza mapato kidogo na sio sana. Tumekubaliana na tukaamua kugawa kwamba kuna upande ambao wanafunzi watakuwepo, ambao ni upande ambao tunaita Deluxe Milimani, ambapo watakuwa huko na wataendelezea shughuli zao huko za kimasomo na kila kitu. Upande mwingine uliobakia ambapo utakuwa ni upande wa wageni ambao hawataingiliana na wale wanafunzi, bado utabakia chini ya Ngurdoto, na katika nyota zake hizo hizo tano tutazi maintain tukiwa tunapokea wageni mbalimbali. Hata sasa hivi tuna wageni ambao wako ndani ya hoteli hii ambao wana shughuli zao za kimikutano na accommodation, wote wapo na hatuna tatizo wala halijachanganya wala kuharibu uhalisia wa Ngurdoto Mountain Lodge.
Upande wangu wa kushoto ndipo ambapo wanafunzi wanatumia kama hostel, lakini upande wa kulia eneo hilo linatumika kama hoteli ya Ngurdoto, na mamlaka hapa zinasema shughuli za hoteli zinaendelea kama kawaida, na kumbuka hili ni eneo la hoteli ya nyota 5. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arumeru, Arusha.
Serikali imesema katika awamu ya pili ya uongozi wa Rais Dr. John Magufuli itajikita zaidi kuboresha uwekezaji wa ndani na nje ya nchi pamoja na kuimarisha ushiriki wa sekta binafsi kujenga uchumi wa nchi. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi ameyasema hayo alipokutana na balozi wa Ufaransa hapa nchini Frederic Clavier aliyemkabidhi barua iliyoandikwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwenda kwa Rais Magufuli kumpongeza kwa kuiwezesha Tanzania kuingia uchumi wa kati.
Mambo makubwa, miongoni mwa mambo makubwa aliyozungumzia, moja ni kuongeza uwekezaji, na ndio maana amehamisha uwekezaji kutoka ofisi ya waziri mkuu kwenda ofisi ya rais. Lakini pili, ushiriki wa sekta binafsi katika uchumi wa Tanzania na kuifanya sekta binafsi kuwa injini ya kuendeleza uchumi wa Tanzania, baada ya serikali kuwa imewekeza katika maeneo makubwa ya miundombinu na nishati na inaendelea kufanya hivyo, lakini pia kuwekeza katika huduma za jamii, yani elimu, afya na maji na umeme vijijini. Sasa tunadhani kama alivyosema Mheshimiwa Rais, huu ndio wakati mwafaka pia wa awamu hii au kipindi hiki cha pili au muhula huu wa pili kujikita katika kuimarisha uwekezaji wa ndani na nje, lakini pia kuimarisha ushiriki wa sekta binafsi ya ndani ya nchi na nje katika kukuza uchumi wa Tanzania.
Ni Waziri wa Mambo ya Nje Profesa Palamagamba Kabudi. Na tugeukie sasa habari nyingine za hapa nchini.
Manispaa Tabora imefanikiwa kutoa mikopo shilingi milioni 142 kwa vikundi vya wajasiriamali wanawake na vijana, ikiwa ni utekelezaji wa takwa la kisheria lililoainishwa ndani ya sheria ya fedha ya mwaka 2019. Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora, Christina Bunini, amesema katika mwaka wa fedha wa 2020-2021 halmashauri hiyo imepanga kutoa mikopo zaidi ya shilingi milioni 445 kwa vikundi 41, huku tayari wakiwa wamepokea maombi ya mikopo zaidi ya shilingi milioni 566 kwa vikundi 79 wanavyojumuisha wanawake, vijana na walemavu. Wakala wa mbegu wa serikali ASA umegawa jumla ya miche 5900 kwa wakulima wa zao la chikichi katika wilaya za Kakonko, Buhigwe, Kasulu mjini na vijijini. Mkurugenzi mkuu wa ASA Sofia Kashenge amesema hadi sasa wamezalisha jumla ya miche 360,000 ambayo anatarajia mkulima anunue kwa kuchangia nusu ya gharama ya bei kamili. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji mkoani Simiyu limewakamata wahamiaji haramu 34 raia wa Ethiopia katika kitongoji cha Mwalukonge, kijiji cha Lamadi, wilayani Busega mkoani humo, ikiwa wanatokea Kenya kupitia mpaka wa Sirari wilayani Tarime mkoani Mara. Raia hao walikamatwa kwenye mashamba ya wananchi baada ya kutelekezwa na watu watatu, wawili raia wa Kenya na mmoja ni Mtanzania, waliokuwa wakiwasaidia kuvuka kutoka nchini Kenya kuelekea nchini Malawi Mkuu wa uhamiaji mkoani Simiyu, Mariam Mwanzalima, amesema wahamiaji hao watafikishwa mahakamani kwa kosa la kuingia nchini kinyume na sheria. Tanzania imekuwa nchi ya tatu baada ya nchi ya Burkina Faso na Uganda barani Afrika kudhaminiwa na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya wanawake, yani UN Women, na shirika la kimataifa la ushirikiano wa maendeleo ya kiuchumi OECD katika kufanya utafiti wa kukusanya takwimu zinazohusu masuala ya kijinsia, mila, desturi, sheria na tamaduni za Tanzania kwa lengo la kupima uelewa wa watu katika masuala ya usawa wa kijinsia. Taarifa hiyo imetolewa na mwakilishi wa mtakwimu mkuu wa serikali Rose Minja wakati akiwasilisha taarifa ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwenye ufunguzi wa mafunzo ya wadadisi na wasimamizi wa utafiti huo yanayofanyika mkoani Manyara.
Mkurugenzi Baraza la Manispaa mjini Unguja, Saidi Juma Ahmada, amesema wameamua kubinafsisha shughuli za usafishaji mji wa Zanzibar kufuatia kuwepo kwa kiwango kikubwa cha uzalishaji taka, ambapo tani 280 za taka huzalishwa huku tani 140 hadi 150 sawa na asilimia 55 ndio huondoshwa katika manispaa hiyo kwa siku. Ameeleza hayo mara baada ya kutiliana saini na kampuni ya Green West Pro Limited ya Dar es Salaam ambayo itahusika na shughuli za uzoaji takataka na usafishaji wa barabara katika maeneo yote ya manispaa ya mjini Unguja, na kusisitiza kuwa watatumia faini za papo kwa papo kwa wale watakaokaidi kanuni za usafi katika mji huo. Naima Haji anaeleza.
Usafi wa mazingira ni miongoni mwa vitu muhimu vya kuzingatiwa sana, kwani mara nyingi mazingira yanapokuwa machafu huhatarisha afya za wananchi na kusababisha kuenea kwa maradhi. Kwa kuliona hili, Baraza la Manispaa Mjini linaamua kubinafsisha shughuli za usafi wa mji huo, kuondoa takataka katika maeneo mbalimbali na kuweka mji huo katika hali ya usafi.
Tunayo kanuni ya papo kwa papo, faini za papo kwa papo. Tayari wenzetu ambao tulikubaliana kufunga nao mkataba watatumia taratibu zote za serikali kwa mujibu tunavyomshurutisha mwananchi yule ambaye atakayekiuka taratibu na sheria za nchi. Hatutaki kuona mji wetu unachafuka. Sheria zipo na mtu yoyote atakayekiuka sheria itachukua mkondo wake.
Tutakuwa na wafanyakazi zaidi ya 200 ambao watatawanyika katika barabara zote za eneo letu, ambao watakuwa na kazi yake asubuhi ni kufagia barabara, kazi yake asubuhi ni kuhakikisha taka hazipo, lakini vile vile kipindi cha mvua, kipindi cha taka, kuhakikisha kwamba panazibuliwa mitaro yote ya maji kama ilivyosema katika mkataba.
Nao baadhi ya wakazi wa manispaa ya mjini wameelezea jinsi walivyoipokea hatua hiyo.
Serikali isimamie miradi hii kuhakikisha kama kweli hiyo kampuni inasimamia usafi kwa jumla.
Sisi wananchi wenyewe tunatakikana tuwe na mabadiliko. Kuona nchi za wenzetu ziko katika mazingira mazuri, sasa na sisi tuige, iwe ni mfano.
Kubinafsishwa kwa shughuli za usafi wa mazingira wa mji wa Zanzibar kutasaidia kuondolewa kwa taka katika mji wa Zanzibar kwa wakati. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Tuungane na Jennifer Sumi sasa tuangalie mitandaoni kuna nini.
Asante sana Charles. Mitandaoni yaliyojiri katika Facebook ukurasa wetu kuna maoni kutoka kule kuhusu taarifa kutoka kule Geita ya mama mkongwe kuuawa na watoto wa kambo kisa ardhi. Tunaanza na Mary Oswald, yeye anasema sasa binadamu wamekuwa hawana utu. Zaituni Ismail yeye anaandika, yaani utu umepotea kabisa, umuue mtu kisa ardhi. Menas Katembwa yeye anamalizia kwa kusema utu umekwisha siku hizi, unatoa uhai wa binadamu mwenzio kisa ardhi. Jamani, turudi kwa Allah ndugu zangu. Katika ukurasa wa Habari Leo Instagram kuna taarifa kutoka kule Dodoma ambapo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani humo imerejesha fedha za serikali kiasi cha shilingi milioni 11.7 ambazo zilikuwa zikilipwa kwa mtumishi ambaye alishafariki dunia miaka 4 sasa. Na katika ukurasa wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge, yeye ameomba au amewatoa wito kwa Watanzania hususan wanaishi jijini Dar es Salaam Kuanzia tarehe 5 kutakuwa na kampeni za usafi, akikiri kwamba jiji la Dar es Salaam ambalo ni jiji la kibiashara limekuwa halina vigezo vya majiji kutokana na kukithiri kwa uchafu, na amesema kampeni hiyo itakuwa ni endelevu. Na katika ukurasa wa Mtanzania kuna taarifa ikiwa jana siku ya ukimwi duniani, dawa tamu za HIV kuanza kutolewa. Ni mashirika ya kutoa msaada yamesema dawa hizo za kupunguza makali ya virusi zenye ladha ya matunda ya strawberry kwa watoto zitaanza kutolewa katika nchi za Afrika mwakani. Tunamalizia na ukurasa wa UFM ambao ni wa redio yetu inayopatikana katika mita bendi 107.3. Mbeya City yapata mrithi wa kiti cha ukocha ni Matias Lule, raia wa Uganda ambaye amepita katika usahili baada ya kushindanishwa na makocha wengine 14. Kwa leo ni haya tu basi, nikurudishe kwa Charles na Ivona.
Naam, tunamaliza hivi. Unafahamu mwanao hapo nyumbani ana kipaji gani? Jaribu kuchunguza na kukibua kipaji cha mwanao. Angalia binti huyu ana umri wa miaka 5 tu anavyocharaza drums. Wana mambo yale. Umegundua Ivanka ana kipaji gani au bado?
Hivi apenda kuimba ila ali hata sielewi anakudunda kumi yeye anaukana yani
Yeye anatenengeza. Basi tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari. Hoteli ya Ngurdoto Arusha yasema kutumiwa kuwa hosteli ya wanafunzi ni wigo wa kibiashara.
Kesi nimeifuta mimi DPP.
DPP yasema hakuna kilichokiukwa kumtoa Lupango Nusra Tanje.
Ulezi hii sehemu iwe wazi, daraja liwe
kuanzia Magomeni
mita 300.
Mchakato waanza kukomesha mafuriko eneo la Jangwani, Dar es Salaam.
Na Uingereza yafungua dimba kuidhinisha chanjo ya virusi vya korona. Mimi naitwa Ivona Kamuntu.
Na mimi ni Charles Hilary.